Asante sana mtazamaji unayetazama Kipepeo Digital. Mimi naitwa Elijah Beyeza. Leo katika kipindi chetu cha Bahasha Mkononi nimefanikiwa kutembelea katika kanisa la Calvary Pentecost Church Tanzania linalopatikana Buza hapa jiji la Dar es Salaam. Katika hotuba ya sikukuu ya Pasaka, askofu wa kanisa hilo anaitwa Abraham Shafuri ameweza kuwahutubia Watanzania kupitia ibada hiyo kwamba wamtegemee Mungu, wasitegemee wala habari za uganga. Yeye aliweza kuzungumza namna gani, vipi yeye alivyokuwa kupitia makuzi yake, lakini yeye baada ya kumpokea Roho Mtakatifu alimwambia Mungu, nataka nitoboe bila kupitia njia za waganga. Tumsikilize alichokizungumza.
Hizo tulikuwa tunafahamu hicho tunachokitumikia na kukiabudu, tulikuwa tunajua ndicho Mungu wa kweli. Kwa hiyo mtu alikuwa anakitumikia kwa uaminifu, na hicho kitu ndio kilichokuwa kimeweka kwamba ukizaa mtoto mlemavu huwa. Mimi najua kwa umri wa baba yangu na mama yangu huko Upareni hapakuwa na mtoto mlemavu, hata hapakuwa na mtu mlemavu wa kidole, sijui kidole kime mlemavu sijui wa mguu. Hapakuwa na mlemavu huko kwetu, kwa sababu kila mlemavu akizaliwa akionekana na ulemavu fulani alikuwa anapelekwa kwenye hilo jiwe, wanamuua. Sasa leo mimi ninataka ukombozi, leo mimi ninataka nitoboe, leo mimi nataka baraka za Mungu, lakini Roho Mtakatifu ananiambia iko damu inanena, iko damu inalia, iko damu inapiga kelele, tena inapiga kelele sana. Nilipoenda kwa mama yangu akaniambia hivyo, akasema mama, imetosha, sasa nakwenda kuendelea na vita yangu ya ukombozi. Nikarudi nikasema, Bwana Yesu, damu yako uliyoimwaga pale msalabani inaweza ikafuta hayo yote yaliyotokea. Kwa hiyo mimi ninaanza sasa kuyatengeneza. Mimi niliomba maombi ya toba, nikaomba maombi ya toba kwa babu, nikaomba maombi ya toba kwa bibi, nikaomba maombi ya toba kwa watu waliotangulia, wote waliohusika na mauaji ya kinyama, mauaji ya kuua watu waliokuwa na ulemavu, watu waliokuwa na ualbino. Huko Upareni hicho kitu hakijawahi kutokea, labda miaka hivi karibuni. Hey, sijui miaka ya karibuni, lakini walikuwa wanaua mtu yeyote mwenye ualbino, hata mwenye chongo. Akazaliwa jicho mmoja alifunguki, kesho yake anaenda kuuliwa. Akazaliwa mguu mmoja mrefu mmoja mfupi, kesho yake anaenda kuuliwa. Upareni kulikuwa hivyo, na mimi nimezaliwa huko. Sasa nataka nitoboe. Natoboaje wakati nataka nitumie njia halali? Na mimi njia halali ni kupita kimungu, ni kupita kwenye vita ya ukombozi. Nilifanya maombi ya toba. Nilipomaliza maombi ya toba, nikaenda kwenye zile madhabahu, yale mawe yaliyokuwa yanaua watoto, nikafika pale, nikatakasa yale madhabahu, nikaibomoa, nikazivunja zile madhabahu, nikavunja vunja, nikiwa kwenye maombi yangu ya vita, nikavunja hizo madhabahu, nikazivunja, nikazivunja, alafu nikajinasua, nikajitoa kwa nguvu, nikajiondoa kwenye huo ukoo, nikajiondoa kwenye hiyo laana, nikajiondoa kwenye hayo mambo yanayofuatilia. Nikasema natoka huko kwa damu ya mwana kondoo. Nikatoka kwa damu ya mwana kondoo, nikasimama. Kesho yake nilipoenda kwa Mungu na muabudu Bwana, Roho Mtakatifu anasema sasa nasikia sauti nzuri ya damu ya Yesu ikisema mbele ya madhabahu ya Mungu. Nimetoka kwenye ile madhabahu iliyokuwa inamwaga damu, nimeharibu, nimeharibu, nimetoka. Zile kelele za damu zilizomwagwa mimi nimeondokana nazo. Sasa hapa tulipo na ninaposema leo, wako watu wengi ambao hizo damu zipo na zinazuia. Nataka kufanya hivi lakini damu inapiga kelele. Wako wengine ambao hata wamehusika wao wenyewe, wakaenda kwa waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji, ndugu zangu, hawaagizi mchicha, wanahitaji damu. Hawaagizi matembele, wanahitaji damu. Hawahitaji sangara, lisangara likubwa. Hawahitaji sato, hawahitaji kambale, hawahitaji kitu kisichotoa damu. Wakakwambia leta kuku, kapeleka kuku pale, yule kuku akachinjwa mbele yake, kaanza kutapatapa pale, yule kuku damu yake ikamwagika kwenye hiyo ardhi. Hiyo damu imesababisha, mstari wa 11 unasema Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Yaani kuna laana inakufuatilia, si kwa sababu umehusika, ni kwa sababu kuna damu iliyomwagika wakachinje kafara. Wewe umeokoka, huendi kuchinja kafara. Wenzako wakienda kama ni Desemba huko Kilimanjaro, wakishachinja kafara zao, wakirudi wakati wanafanya biashara, biashara zao zinaenda. Kwa nini? Wamefanya yale yaliyokuwa kwenye mikataba ya wale walioanzisha koo zao. Sasa wewe umeokoka, unashangaa mbona mambo yangu hayaendi, lakini yanaenda kwa wale wanaoenda kutoa kafara. Leo ninakuletea kwenye Pasaka hii kwamba kafara Yesu alishatoa pale msalabani. Yesu akamwaga damu yake pale msalabani. Hiyo damu yake inaitwa damu ya ukombozi. Ukijua haja ya ukombozi, ukamwambia Bwana Mungu nimekombolewa, ukaenda kwa shetani kivita, ukamwambia shetani nimekombolewa, huwezi ukanitesa tena. Huwezi ukateseka kwa sababu Yesu amekukomboa. Waliokombolewa na Yesu wanaojua hivyo wote waseme kwa sauti amen.
Kwa upande wao waumini waliosali kanisani hapo siku ya Jumapili, siku ya Pasaka, nao waliweza kuzungumza kufuatia ibada hiyo iliyoongozwa na askofu wao, Askofu Abraham Shafuri.
Tumeazimisha shamla shamla za Pasaka, lakini pamoja na shamla shamla za Pasaka, askofu wetu mkuu Abrahamu ametufundisha juu ya toba ya kweli ambayo inaweza kubadilisha maisha yetu. Binafsi nimejifunza juu ya toba ya kweli, namna inavyoweza kubadilisha maisha yetu ya kiwokovu na ya kidunia pia, kutokana na namna maisha yanavyoenda kwa nyakati za sasa hivi, kwa sababu tumesoma maneno ya Mungu yanasema kwamba zilikuwepo madhabahu za kale ambazo walifanya vizazi vilivyopita, vizazi vya kale, lakini namna ya kuweza kuyapindua yale na ya kuwabadilisha ni toba ya kweli. Kwa hiyo na mimi kama mtumishi wa Mungu naungana na askofu wangu kwamba kwa sasa tunayo nafasi na umuhimu wa kufanya toba ya kweli na kuombea toba vizazi ambavyo vimepita, ili tuweze kuwa na maisha mapya, maisha ambayo yanaweza yakawa ni ya baraka. Kwa hiyo pasipo toba ya kweli hakuna maisha yanayoweza kubadilika wala hakuna mbadiliko wowote unaweza kuona kwenye maisha. Hivyo na unga mkono hilo, pia natoa hamasa kwa makanisa mengine ili waweze kuwa na mwanzo mpya wa maisha ya toba.
Majina naitwa Eneli Sadoki, natokea katika kanisa la Pentekosti la Kalvari hapa Buza. Wito wangu kwa siku ya leo ambao siku ya ufunuo, siku ya kufufuka kwa Bwana Yesu, tunatoa wito kwa wote, kwa Wakristo wote na dini zingine, ya kwamba tunawasihi tuwe tunamtaka, yani tuwe tunamkumbuka Mungu kwa siku zote za maisha yetu na kutenda mema na kuliombea kanisa letu, na sio kanisa tu, bali hata kwa taifa letu na kwa serikali yetu, kwa sababu hivyo ndivyo vyanzo vya taifa au dunia kuwa vyema. Kwa hiyo serikali, kanisa pia vyote ni vyema kwa kuviombea. Kwa hiyo siku ya leo tunasherehekea kwa ufunuo wa Yesu na pia tunasherehekea kwa amani ya taifa letu.
Asante sana mtazamaji, bila shaka umeweza kukisikia kile ambacho ameweza kutuonya Askofu Abraham Shafuri kwamba tumtegemee Mungu, tuachane na habari za nguvu za giza. Kufikia hapo sina la ziada. Naitwa Elijah Beyeza, kipindi kinaitwa Bahasha Mkononi, na hii ni Kipepeo Digital TV, na kuomba usiache kusubscribe kwa ajili ya vipindi vingine. Kufikia hapo sina la ziada. Kwa heri.